Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Elimu Mseto. Kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, tunazidi kudondoshea elimu mbalimbali na matukio mbalimbali ambayo yanatokea hapa nchini kwetu Tanzania na hata duniani kwa ujumla. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kulike, kusubscribe na kushare ili kusudi kila mmoja aweze kupata elimu hii. Basi mtu wangu wa nguvu hapa katikati kwenye mitandao naona kama pamekuwa pakali kidogo. Kuna jamaa mmoja ana trendi sana au ametrendi sana kupitia mitandao ya TikTok. Jamaa huyu anajiita Jide Boy. Jide Boy kafanya nini? Basi Jide Boy alijikuta ameingia katika mikono ya serikali pale alipotangaza kwamba anauza mtoto. Basi baada ya kufanya hivyo, clip yake imeenda viral sana sana sana. Hatimaye wazee wa kazi wakainasa, sasa wameshamtia hatiani. Yafuatayo ni mambo ambayo yalimfanya jamaa afanye jambo hilo. Cha kwanza kabisa, Jide Boy anasema kwamba yeye alifanya tu kwa ajili ya kutengeneza maudhui mtandaoni. Kama unafahamu sasa hivi vijana sasa hivi wanapiga pesa nyingi kupitia mitandao ya kijamii, basi au wengine wanatafuta influencer kuwa kwenye mitandao ya kijamii. Basi jamaa Jide Boy naye akaona isiwe shida isiwe kesi, basi ngoja ajimwage naye na clip yake hiyo. Basi akachukua mtoto akamweka mgongoni, alafu akajirusha live kwa mitandao ya TikTok akisema kwanza anauza mtoto, anauza figo, anauza na vitu vingi vingi ndani. Sasa watu wakaona mbona huyu jamaa anataka kuleta au anavunja sheria au anatengeneza kesi ya jinai. Basi mapolisi wakamnyakua. Hiyo basi ukiangalia hapa mapolisi wameshamkamata na yupo kwenye mikono ya sheria. Basi taratibu mbalimbali za kumfungulia kesi zake inaendelea. Sababu kubwa ambayo jamaa ilimpelekea ni hivi. Sababu ya kwanza, alitaka kutengeneza viewers, pia alitaka kuwa influencer, pia kingine anasema tu yeye ni mtengenezaji wa maudhui ya mitandaoni. Hivyo basi kama naye ni mmoja wapo, basi kwa makini sana kwenye mambo unayoyafanya mitandaoni, maana usije ukajikuta unaangukia katika mikono ya sheria, basi ukatamba sana na ukapata matatizo makubwa sana. Mimi ni yule yule msanuaji wako Mr. Africa, mpaka wakati mwingine tutapokutana, mimi nasema adios.